Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa jina la Bwana libarikiwe sana. Neema ya Bwana Yesu Kristo pamoja nanyi. Amen, amen. Mungu ni mwema na mwenye rehema na huruma. Tumetufikiza mahali hapa. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Amen. Karibu. Leo Mungu apendeze tuongelee maneno yake, kwa sababu neno la Mungu ndiyo roho na ndiyo uzima. Tunapaswa kujifunza na kulielewa neno la Mungu. Mungu ametupa neno lake. Mungu ndiye neno. Lazima tuwe na neno ndani yetu, tuwe na uzima wa milele ndani yetu, kwa sababu Yesu Kristo anarudi. Hizi ni siku za mwisho, tusiliache neno pembeni, bali tujifunze neno, tujue makusudi ya Mungu kwetu na mapenzi ya Mungu ili tupate kumpendeza yeye. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa muda wa leo tunataka kumkaribisha Mungu ili apate kutuongoza na kutusaidia, ili neno lake liwe ndani ya mioyo yetu na kukaa ndani yetu, lipate kutubadilisha katika mambo mengi na kutuongoza. Neno lake ni taa na ni mwanga. Tunalihitaji neno lake katika maisha yetu ili tupate kujua yeye anapanga nini kwetu. Mungu anatupangia mema na ni lazima tumfuate yeye na kumpendeza. Amen, amen. Tunaomba. Baba Mtakatifu Yesu Kristo, tusaidie na kutupa nguvu ili maneno yako yatujenge na yakae ndani ya mioyo yetu na kutusaidia siku zote, yatuongoze katika njia ya kweli. Uwe pamoja nasi na kutuongoza, kutuwezesha na kutulinda Bwana. Katika jina lako Yesu tuomba na kuamini Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakuletea neno la tuwe tayari. Amen, amen. Tuwe tayari. Yesu Kristo anarudi. Tusiangalie ulimwengu na tuangalia na unaona unatuona vipi? Je, tunampendeza Mungu? Tuwe tayari, tusiwe kama vile Nuhu na kama vile wale watu waliokuwa katika siku za Nuhu hawakuwa tayari, walikuwa na kunywa na kulewa. Lakini ghafla Nuhu gharika, ghafla ikawa mbaya, hasira ya Mungu ikawafikia. Ndivyo na sisi tusipokuwa tayari tutaangamia. Hasira ya Mungu, Mungu ana ghadhabu, Mungu anataka, Mungu anarudi upesi sana. Ghadhabu yake, hasira yake iko kwa wale ambao wasiomtii na wasiompendeza. So tuwe tayari ikiwa tumeokoka, tuwe tayari na kumtafuta Bwana na kumkaribia Yesu. Tusio mbali yake, bali tuwe tayari kwa sababu akutane, tuwe tayari akutane mafuta yake, mafuta, tungane na mafuta. Tusiwe mafuta tumeacha, kama vile wale wanawali wa watano waliokuwa wamepoteza mafuta yao katika mambo ya mbaya. Bwana alipokuja akiwakuta mafuta yao haiko. Ndio maana na sisi tunapaswa tuwe na mafuta ndani yetu, Roho Mtakatifu ndani yetu. Tusipoteze mafuta yetu, tusipoteze uzima na nguvu yetu katika mambo ya ovyo ovyo, katika dhambi, katika ulimwengu. Ghafla Yesu atakuja na atatukuta tuchokuwa tayari. Lakini tuwe tayari, sisi wote tukusanyike, sisi wote tumfuate Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Tuwe tayari, tusipoteze nguvu zetu, tusipoteze uwezo wetu, bidii yetu katika dhambi, katika ulimwengu. Ulimwengu unapita, lakini wewe ambaye unayekuwa tayari, unayefanya mapenzi ya Mungu, ambaye umekubali kuokoka na kumpa Yesu Kristo maisha na kumpa Yesu Kristo nafasi katika maisha yako, uwe tayari. Yesu anarudi. Yesu anarudi kuchukua wale tu ambao ni watakatifu. Sisi wote tunamtumikia Mungu mmoja, tunamtumikia Bwana mmoja, tunamjua Bwana mmoja Yesu Kristo. Tuwe tayari, tusiwe waovu wala tusitende mambo ambayo dunia inayapenda, bali tutende na tufanye yale ambayo Mungu anayapenda. Mathayo 24 mstari wa 36. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema kwamba lakini juu ya siku au saa hiyo hakuna mtu ajuaye itakuja lini, wala malaika wa mbinguni, wala mwana, Baba pekee yake ndiye ajuaye. Kwa maana kama ilivyokuwa nyakati za Noa, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Mtu. Amen, amen. Maana nyakati hizo kabla ya gharika kuu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka Noa alipoingia ndani ya ile safina. Hawakujua kuna nini mpaka ile gharika ilipotokea, ikawakumba wote. Ndivyo itakavyokuwa wakati Mwana wa Mtu atakapokuja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atuhurumie sana kutusaidia. Hakuna ajuaye siku wala saa. Ndio maana huwa ambao uko pale unaishi, una pumzi, unapumua, unaishi na unalala, unaamka, ni kumshukuru Mungu. Na pia tunapaswa kutumia hii nafasi ambayo tuko nayo, tunaishi, tunapumua, hizi nguvu zetu tunazo, tuzitumie katika kumpendeza Mungu. Maisha yetu hapa duniani tuitumie katika kumpendeza Mungu. Tusitumie tusitumie hii nguvu zetu katika mambo ya dunia, kwa sababu mambo ya dunia yanapita. Lakini wewe ambaye utakayekaa katika mapenzi ya Mungu, unao uzima milele, na ile siku ya mwisho Yesu akirudi kuchukua walio wake, atakukuta uko tayari. Na ndio maana neno limekuwa kwamba tuwe tayari, Yesu anarudi. Haujui siku wala saa, bali Yesu Kristo mwenyewe ndiye anajua ile siku, kwa sababu Yesu Kristo ndiye Mungu. Yesu Kristo ni Mungu, Yesu Kristo ni Baba. Na usipokuwa tayari leo, atakuja na njoo hujakuwa tayari. Hujui dakika wala saa ambayo utaangamia wala kukufa wala kutoweka hapa ulimwenguni. Hakuna msamaha, hakuna rehema, hakuna neema tena baada ya kufa. Ukifa hapa duniani ndio unamaliza maisha yako na unaangamia milele. Je, unakufa ukiwa unaenda wapi? Unaenda mbinguni? Unaenda mlaki Bwana? Au je, umekufa katika dhambi zako za duniani? Ndio maana inapaswa hata kama tukifa, tukufe ndio tuko katika mapenzi ya Mungu. Kwa maana Yesu alisema, yule ambaye atakaye kufa, yule ambaye ananiamini hata akufa, hata kufa, bali ataishi tena. Ndio maana wewe ambaye unamwamini Mungu, wewe ambaye unaishi, unapumua, unaamka, lazima umwamini Yesu Kristo, umfuate Bwana, ufanye mapenzi yake, kwa sababu Yesu Kristo anarudi. Usifanye mzaha katika mambo unayofanya, kwa sababu hujui siku wala saa ambayo utaondoka. Ndio maana tupaswa tusione ulimwengu, tusifuate ulimwengu. Ulimwengu utatuangamiza. Ulimwengu ni kifo. Yule ambaye anayefuata ulimwengu ataenda na ulimwengu na atapotea na ataangamia milele. Lakini yule anayemfuata Bwana Yesu Kristo anao uzima wa milele, na hata kama anakufa, atakufa, ataishi milele. Bali ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba tuwe tayari, kwa sababu hatujui siku wala saa. Kama ile siku ya Noa, neno inasema, maandiko inasema kwamba ile siku ya Noa watu walikuwa wakila na kunywa, wakiolewa na walikuwa wanaishi maisha ya mzuri. Ndio maana katika hayo mambo ya ndio maana inafananishwa na hizo siku za mwisho. Hizi siku za mwisho watu wanafanya mambo yao, wanamchukiza Mungu, hawapendi kumpenda, hawapendi Mungu, lakini wajue kwamba wanao mwisho. Ghadhabu ya Mungu inakuja na hasira ya Mungu inawaangalia. Na wewe ambaye unataka kuokolewa, okoka, kubali kuokoka na kumfuata Yesu Kristo. Mpe Yesu Kristo maisha yako, ili ile siku ya mwisho Bwana akija akutane uko tayari. Asikukute uko katika ulimwengu, asikukute uko katika uzinzi, asikukute uko katika dhambi, kwa sababu wale ambao katika dhambi wamekufa tayari na wamehukumiwa tayari. Lakini wewe ambaye uko hapo unaishi, unapumua, okoka, mpe Yesu maisha yako. Uwe tayari, uwe mtakatifu, mpendeze Yesu, kwa sababu Yesu anarudi upesi. Si Yesu atarudi na atakukuta uko tayari. Atakukuta ungali na mafuta ndani yako. Atakukuta unao taa.
Ndio wale ni wale ambao Yesu atarudi atawakuta wako tayari, ndio wale ambao watakaonyakuliwa. Mimi na wewe lazima tuwe tayari, tuwe tayari. Yesu anarudi upesi, kwa sababu hatujui siku wala saa. Inawezekana anakuja leo la kesho. Atatukuta katika mambo gani? Je, atatukuta katika mapenzi yake? Wala atatukuta katika ulimwengu na dhambi? Ndio maana tunapaswa tuwe tayari, tutubu, tumuombe kila wakati. Kwa maana hiyo siku ya Noa watu walikuwa wakila na kunywa, wakiolewa na kuolewa na kuna kuoa. Ghafla gharika ikakuja, hasira mwingi wa juu. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Yesu Kristo. Watu watakuwa wanaishi, wanafanya mambo yao, ghafla unyakuo utokee, ghafla hasira Mungu itokee. Lakini wewe ambao unayesikiliza Injili, unayeamini Injili, kubali kuokoka na kuacha dhambi. Uwe tayari, tuwe tayari, kila mtu, tuwe tayari sisi wote, ile siku ambayo itafika tupate kunyakuliwa na Bwana. Tuwe watakatifu, kwa sababu watakatifu ndio watakao muona Bwana. Wale ambao wameacha dhambi zao zote na kumfuata Bwana ndio watakao nyakuliwa na Bwana. Maandiko yanasema, wakati huo watu wawili watakuwa shambani, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Kina mama wawili watakuwa wanasaga nafaka, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Basi kesheni, kwa maana hamjui siku atakayokuja Bwana wenu. Hiyo siku atakuwa ni wawili wanakaa, mmoja anachukuliwa na mwingine ataachwa. Ndio maana ni lazima na wewe uwe huyo ambaye atakayenyakuliwa, usiwe huyo ambaye atakayeachwa, kwa sababu huyo ambaye atakayeachwa ni yule ambaye hakumwamini Yesu, hakukubali kufanya mapenzi ya Mungu, hakukubali kukaa katika mapenzi ya Mungu, huyo ndiye atakayeachwa. Lakini huyo ambaye atanyakuliwa ni yule ambaye alikuwa tayari. Ndio maana ninaleta neno kwao kwamba uwe tayari, haujui siku wala saa. Hiyo siku Bwana atakuja kunyakua wale wake. Watakuwa ni watu wawili hapo wanafanya mambo yao, lakini mmoja atanyakuliwa na mwingine ataachwa. Ndio maana tusipokuwa tayari hatutanyakuliwa ile siku. Ndio maana tunapaswa tuwe kati ya wale watakaonyakuliwa, tunyakuliwe na Bwana Yesu Kristo, tunyakuliwe na Bwana Yesu Kristo. Hapa tunaishi, tunapumua, wengi wamekufa, lakini sisi tu tunaishi. So lazima tutumie muda wetu ule uzima ambao tunaishi katika kufanya mapenzi ya Mungu. Tuwe tayari, tusisinzie, tusilale usingizi. Tusilale usingizi wa kiroho, hapana, bali tuwe macho ili Bwana akija akutane tuwe tayari. Maandiko inasema kwamba lakini kumbukeni jambo hili, kama mwenye nyumba angejua siku mwizi atakapofika, angekesha, wala angeiacha nyumba yake ivunjwe. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio mfano ambao Yesu ametoa. Ikiwa mwenye nyumba angelijua mwizi atakuja, angelikesha. Ndio maana haujui kama unayo nyumba, lakini haujui kama mwizi atakuja saa ngapi wala siku gani. Lakini wewe ukijua utakesha. Ndio maana tumejua sisi wote Yesu anarudi. Tunajua maana tunapaswa kukesha, tuwe tayari, kwa sababu Yesu Kristo anarudi. Tukeshe, tusisinzie, kwa sababu tukisinzia mwizi atakuja na ataiba vyote na ataenda. Ndio maana tukisinzia sisi wa Kristo, Yesu atakuja na atanyakua wale walio wake, na sisi tutabaki tunasinzia. Lakini tukiwa macho, Yesu atarudi, tukiwa tuko tayari, hatujasinzia. Tulinde kile tulicho nacho, kama maandiko yanavyosema, linda kile ulicho nacho, asije muovu akakiiba. Ndio maana tunapaswa kukaa katika kile ambacho ile neema ambayo Mungu alitupa. Mungu alitupa neema, hiyo neema tuilinde, tuwe macho, tusilale usingizi wa kiroho, kwa sababu Yesu anarudi, atachukua wale watu tu ambao wamekubali kuwa macho. Hawakusinzia kwa sababu ya ulimwengu, hawakusinzia kwa sababu ya dhambi, hawakuponda muda wao katika mambo ya dhambi ya ulimwengu, lakini walikuwa macho, walijua kwamba Yesu anarudi na wakuwa macho. Ndio maana sisi wote tuwe tayari kumngoja Bwana Yesu Kristo, kwa sababu anarudi upesi.
Maandiko yanasema, kwa hiyo nanyi pia muwe tayari, kwa maana mwana wa mtu atakuja saa msiyotazamia. Amen, amen. Yesu Kristo anarudi upesi sana. Tuwe tayari kumlaki Bwana kwa sababu hatujui saa wala siku wala saa. Inawezekana kaja kesho, kaja leo, ametukuta tuko namna gani? Hapa nasema kwamba tuwe tayari tukeshe, kwa sababu hatujui siku wala saa ambayo atakuja, bali tuwe tayari, tuwe macho, tuwe watakatifu, tusiponde mafuta yetu, tuwe na mafuta, tuwe na taa, tusiponde muda wetu katika mambo ya kidunia, bali tukeshe na tuwe tayari, kwa sababu Yesu Kristo anarudi upesi sana. Kwa hiyo nanyi pia muwe tayari, kwa maana mwana wa mtu atakuja saa msiyotazamia. Atakuja saa tusiyojua na dakika tusiyojua. Na tunapopoteza nguvu zetu katika dunia, katika dhambi, katika tamaa, tunakuwa tumesinzia zamani. Lakini tunapokuwa katika mapenzi ya Mungu, tunakuwa tuko macho. Si lazima tu katika mapenzi ya Mungu, tuwe waadilifu, watakatifu na tukae katika njia ya Bwana, kwa sababu Yesu Kristo anarudi upesi sana. Amen, amen. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.